Msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara hivi sasa uko mwishoni kabisa kukamilika na Young Africans wako ukingoni kabisa kutetea lile taji la Ligi Kuu Tanzania Bara. Vile vile Young Africans wameweza kutinga katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na kubwa zaidi ambalo limefanya nikuletee taarifa hii ni taarifa ambayo inamhusu mshambuliaji wa Young Africans Fiston Kalala Mayele. Hivi sasa amekuwa akihusishwa kutimkia katika klabu ya Al Hilal ya huko nchini Sudan. Kwa mujibu wa taarifa kutoka nchini Sudan zimeripoti kuwa wakala wa striker wa Young Africans Fiston Kalala Mayele amedokeza kukamilisha dili na matajiri wa Kiarabu baada ya kuweka mzigo mkubwa zaidi au mzigo wa maana ili kuweza kununua mkataba wa Fiston Kalala Mayele pale Young Africans ili aweze akaitumikie Al Hilal kwa msimu ujao. Na taarifa zinasema kwamba Wasudani wapo tayari kutoa dola 600,000 ambapo ni zaidi ya shilingi bilioni 1.4 za Kitanzania kununua mkataba wa Fiston Kalala Mayele pale Young Africans, kisha kumpa mkataba mpya wa miaka 4 na mshahara wa kiasi cha dola 12,000 kwa mwezi sambamba na usafiri na malazi na bonus nyingine nyingi nono, ambapo akiwa anaitumikia klabu hiyo ya Al Hilal ambayo klabu hiyo imeweza kutolewa katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika ikiwa chini ya kocha Ibenge. Fiston Kalala Mayele hata katika dirisha dogo alikuwa anahusishwa na klabu mbalimbali barani Afrika ambazo zilikuwa zinahitaji huduma yake. Ni mshambuliaji ambaye amekuwa bora sana katika klabu ya Young Africans. Vile vile tunakumbuka Al Hilal waliweza kucheza na Young Africans, waliweza kuwafunga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Pia ukija ukiangalia kocha huyu wa Al Hilal ni Mkongomani, vile vile Fiston Kalala Mayele ni Mkongomani. Vile vile kumekuwa na mazungumzo ya hali ya juu sana baina ya kocha huyu na Fiston Kalala Mayele. Vile vile wakala wa Fiston Kalala Mayele amethibitisha kuwa kumekuwa na mazungumzo ya karibu kabisa na wako ukingoni kukamilisha dili la Fiston Kalala Mayele kuondoka Young Africans. Waarabu wameweka bilioni 1.4 kwa ajili ya kuweza kununua mkataba wa Fiston Kalala Mayele katika klabu ya Young Africans. Vile vile uongozi wa Young Africans wana kazi kubwa sana kuweza kupambana na Waarabu kwa ajili ya kuweza kumzuia striker huyu ambaye amekuwa akiwaniwa na klabu kubwa barani Afrika. Kama Young Africans wanaona umuhimu wa Fiston Kalala Mayele, basi wana la ziada la kufanya kwa ajili ya kuweza kumzuia asiweze kuondoka katika klabu hiyo msimu ujao, kwa sababu amekuwa na mchango mkubwa sana wa mafanikio katika misimu miwili ya Young Africans kuweza kutoa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara na kushiriki katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa kiwango ambacho amekionyesha na mchango wake katika klabu ya Young Africans imefanya klabu nyingi barani Afrika kuweza kumwangalia kwa jicho lingine na kuweza kuweka ofa kubwa sana kwa ajili ya kuweza kununua mkataba wake katika klabu ya Young Africans. Wewe ni mdau wa soka, nadhani taarifa hizi unaweza ukawa umeshakutana nazo kabla au ndio unakutana nazo. Pia unaweza ukatoa maoni yako juu ya Waarabu kuweka pesa nyingi sana kwa ajili ya kuweza kuvunja mkataba au kununua mkataba wa Fiston Kalala Mayele katika klabu ya Young Africans na kumtaka Mayele aende akaitumikie klabu ya Al Hilal ya nchini Sudan huko Uarabuni. Maoni yako ni yapi kwa Waarabu kufanya hilo jambo kwa Young Africans? Na je, Young Africans wafanye vipi ili kuweza kumzuia Fiston Kalala Mayele aendelee kubakia katika viunga vya Jangwani misimu ijayo? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo. Na pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.